Upanzi wa matunda ya karakara, yani passion fruit, ni kilimo kinachoendelea kukumbatiwa mno siku hizi, na hilo limewachochea baadhi ya wafanyabiashara kuanza kuongezea thamani matunda haya kwa kutengeneza sharubati, yani juice. Caro Njeri, mkazi wa kaunti ya Kakamega, ni mmoja wa wajasiriamali hawa.
Kampuni inaitwa Premium Juice Joint. Ya tunatengeneza quality juice, natural, no additives, natural kabisa. Huu ni mwaka wa tatu sasa. Kuna mango juice, kuna cocktail ile ambayo unachanganya matunda mingi na beetroot, ziko mingi sana.
Caro anasema safari hii haijaanza leo.
Nilianza na kutembeza huko nje, so nilikuwa natengeneza juice kwa nyumba, alafu natembeza juice nikisave save tu na save tu hadi nikapata a good amount. Nikaongea na rafiki akani boost kidogo. Najivunia. Unajua biashara inakupea hiyo kukua responsible, una make decisions on your own, so inakukuza pia kimawazo, unakuwa more responsible, yeah.
Caro ambaye amefanya shughuli hizi kwa muda wa miaka 3 anatueleza mchakato mzima wa utengenezaji sharubati.
Kila matunda kuna jinsi ambayo unatengeneza. Kama tuseme kwa mfano passion, lazima unaosha matunda yenyewe kwanza, alafu unakata, unatoa the contents, hizo seeds ambazo ziko ndani, alafu una blend kwenye blender. Maembe unachonga, unatoa ngozi ya juu, unakata kata, alafu una blend. Unaweka kwa fridge. Unajua watu wanapenda kama iko chilled. Nasemanga serve when chilled, yeah.
Je, haya matunda unayatoa wapi?
Since kupata passion ni ngumu kidogo, so kuna supplier ambaye anazitoa sometimes Webuye, Kisii anatuletea. Alafu kuna mengine kama maembe tunachukua kwa soko, watermelons, pineapple tunachukua tu hapa kwa soko.
Umepiga hatua gani hadi sasa?
Naweza sema hiyo client base yetu imeongezeka. Tukianza bado watu hawakuwa wanatujua sana, alafu tukapata ma clients wana spread the word of mouth, tunatengeneza juice mzuri. Sasa client base imeongezeka, our clientele inaendelea ikiongezeka year by year. Yeah, sasa naweza sema hiyo ndo the biggest achievement.
Mazungumzo yetu na Caro yanakatizwa na mteja wake ambaye amefika kuchukua sharubati ambayo baadaye Caro anatueleza ni ya thamani ya shilingi 1,050. Tunapomuuliza mteja huyo ni kwa nini anapenda sharubati hii ya Premium Juice Joint, anasema
Haina additives, no sugar, very natural hapa. Wateja wangu wanapenda sana. Sababu ukiona mimi ni mhudumu wa bodaboda, mimi nafanya deliveries. So wateja wangu wananituma hapa sana. Mkebe ni 150. Like kama sasa unaona nimechukua 7.
kinyume na wafanyabiashara wengine, Caro anasema kando na athari mbovu za COVID-19, ugonjwa huo umekuja na uzuri wake kwa biashara yao.
COVID-19 ilituathiri, kuna the positive impact na negative. Nianze kwa positive. Watu walikuwa advised, walishauriwa wakule matunda kwa sana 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 yale ya vitamin C, kama passion iko rich in vitamin C, lemon. So tuliona kuna watu ambao walianza kukunywa juice ambao hawakuwa wanakula matunda kwa sana. So naweza sema hiyo ni positive impact ya COVID-19. On the other hand, the negative part ni watu wengi waliathiriwa na COVID kwa vile makazi zikaenda chini, wakakosa pesa. So unaona kama mtu hana pesa hawezi nunua juice. Sasa hivyo ndo ilituathiri.
Je, kunazo changamoto zozote katika biashara hii?
Ya, changamoto ziko. Kwa mfano matunda sometimes inaweza oza. Tuseme kwa mfano passion. Passion, watu wengi wanapenda passion sana, passion juice watu wanaipenda. So unapata wakulima wana harvest, wanavuna, alafu wanaosha matunda, inakuwa na hiyo unyevunyevu. Sasa ukiweka hapa juu ya hiyo moisture inaanza kuoza. So naweza shauri wakulima kama wanaweza vuna alafu waache matunda hii ikue dry in such a way ukistore inakuwa inaweza kaa kwa muda mrefu kidogo.
Tunapomuuliza tu ushauri kwa vijana, Kijana huyu mwenye umri miaka 25 anasema,
Unaona kama mimi nilianza hii biashara baada ya kumaliza campus. And nilifanya course nyingine tofauti kabisa na kile ambacho nafanya hapa. Nilifanya biotechnology. Sasa naweza shauri vijana, kama uko na business idea, just go for it, however small it is.
Karo ni mmoja tu wa vijana wafanyabiashara wanaoendelea kutumia kilimo biashara kubadilisha maisha yao kwa kutoa bidhaa na huduma kwa wateja wao, na anasema faida ipo. Robert Ilukol, makala maalum kwa hisani ya JZ.